Ni katibu wa afya wa hospitali teule ya wilaya ambapo tupo hapa mahali hapa. Awali ya yote napenda kukushukuru sana hasa kwa ajili ya moyo wako wa upendo, jinsi ambavyo umetupenda sana. Najua Mbeya kuna hospitali nyingi sana, lakini pia Mbeya DC kuna hospitali nyingi sana, ungeweza kwenda huko, lakini kuchagua Mbalizi hospitali kuwa kituo ambacho unaweza kufika siku ya leo, tumejisikia heshima sana. Mungu akubariki sana. Lakini pia niwashukuru uongozi wa chama wa Mbeya DC, lakini pia uongozi wa huu umoja wa kina mama. Tunatambua kwenye taifa letu wamama ndio mnaotuletea watoto, ndio mnaoleta vitu vingi hapa. Kwa hiyo hata kama hospitali, wodi yetu ni kubwa sana ya wazazi. Tuna wazazi wengi sana ambao wanakuja mahali hapa. Kwa hiyo kutenga muda wenu unakuja mahali hapa kutuletea zawadi hii, mtagusa mioyo ya wamama wengi sana kama ni mimi. Ameniambia mheshimiwa hapa kwamba alikuja na juisi kwa ajili ya watoto. Juisi zapata kama 60. Lakini leo inawezekana tuna watoto kama 17 au 18. Na amesema anataka watoto waendelee kunywa. Kwa wale wanaoendelea kuja, wanaendelea kuadmitiwa siku ya leo, kesho, wataendelea kupata hizi juisi ambazo mheshimiwa ametuletea. Mungu awabariki sana. Naongea muda huu kwa niaba ya mganga mkuu ambaye anajua kwamba mtafika, lakini alinitanguliza mimi kwa sababu pia mimi ni mwanamke. Kwa alisema wakati huu wanawake tunatosha. Ndio maana ameniruhusu nije peke yangu.
Wakina mama oye! Mbeya DC oye! Samia! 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 Tambua uwepo wa wanawake wote kutoka kikundi hiki muhimu kilichoweza kujikusanya kada mbalimbali, wengine watumishi wa umma kama walimu, wengine wamama wafanya biashara, wengine wamama wa nyumbani, wote mkaweza kujiunga na kuunda umoja huu mzuri kabisa, umoja wa UWT Active hapa Mbeya DC. Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Siku ya leo ninamshukuru sana Mungu kwa ajili yenu wote wanawake wa Mbeya DC. Ninamshukuru sana kwa sababu mliweza kufikiri kuja kuona wagonjwa hospitalini, ambayo ni ibada kubwa sana, ambayo hata sisi leo tulioshindwa kwenda ibadani kanisani, lakini ibada hii tuliokuja kuifanya hapa hospitalini, Mungu anatuhesabia. Huenda wakati mwingine tukamgusa zaidi, kwa sababu hatufahamu tunakwenda kugusa kwa kiasi gani hao tuliowaletea hivi vifaa. Kwa hiyo tuendelee kumshukuru Mungu na kumrudishia sifa na utukufu, na tuendelee kufanya yale wanawake tulioumbiwa. Sisi wakina mama ni waombaji na watu wa huruma, na wakati wote tumekuwa tukiwafikiria wenzetu wanaotuhitaji. Hongereni sana kwa kuweza kusherehekea shughuli nyingi zitakazoendelea mpaka kilele cha tarehe 8 Machi, ambayo tutakwenda Arusha kuungana na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuhitimisha hizi shughuli tunazozifanya sisi mawilayani na mikoani. Kitaifa tunakwenda Arusha tarehe 8, na nikiwa kama mwakilishi wenu nitawawakilisha pale Arusha. Wale wachache watakaoweza, karibuni tuende pamoja, lakini kubwa ni mna mwakilishi ambaye nitahakikisha ninafika Arusha na nitawasemea wanawake wa mkoa wa Mbeya haya mema yote ambayo tunayafanya. Na mengi sana, nipende tu kusema baada ya kutambua mnakuja hospitali, na mimi nikasema nisije mikono mitupu. Jana nilimwambia mwenyekiti sitaweza, maana nilikuwa hoi. Sikuamini kama nitaamka na nguvu. Lakini ilipofika saa 1 asubuhi nikamwambia mwenyekiti, mbona najiona nimesimama na nguvu? Nakuja. Kwa hiyo nikaona isiwe tu ile jioni ya kushereheka pale ndani, basi na mimi nije nichote baraka kupitia kuja kuwaona hawa wahitaji hapa hospitalini. Kwa hiyo nikasema angalau pakti 225 za sabuni ya unga, lakini miche ya sabuni ya kusugua, hii sabuni ya kusugua ziko 75 na hizi juice kwa ajili ya watoto ziko 60. Lengo langu tuweze kuwagusa wale ambao Mungu ataturuhusu kwa mchana wa leo. Nimshukuru Mungu kwamba idadi ya wagonjwa angalau huenda ikakidhi hivi tulivyovibeba. Niwatakie mchana mwema, niwatakie matendo ya huruma mema, tuendelee kumsihi Mungu aendelee kutupa neema. Wakati fulani tumuombe Mungu utajiri, tumuombe Mungu neema ya fedha, neema ya mali, ili tuweze kuwasaidia wenzetu. Maana tusipopata hivyo vitu hatutaweza kuwafikia wenzetu. Kwa hiyo na sisi tujikabidhi mikononi mwa Mungu aendelee kutupa neema, kwa sababu mioyo yetu inatamani kuwafikia watu wengi sana. Kila mmoja alale mwenyewe, si ndio jamani? Kwani mmeshia vitanda? Kila mtu na kitanda chake.
Basi Samia tumuombee sana, tumuombee, na huu ni mwaka wa uchaguzi. Basi na sisi wakati watoto watakuwa wameshachangamka changamka, mwezi wa 10 hivi watakuwa na miezi mingapi hawa? Miezi 6 7 eh? Tunaweza kwenda kupiga kura, si ndio jamani? Mimi naitwa Maryprisca Mahundi, ni mbunge wenu wa wanawake wa mkoa wa Mbeya, lakini Mwenyezi Mungu ikampendeza Mheshimiwa Rais akawa na imani na mimi akaniongezea kazi, ni naibu waziri wa mawasiliano, teknolojia ya habari. Kwa hiyo nimekuja na wenzangu, kuna vikundi vingi hapa Mbalizi ilipo hii hospitali, lakini tuna uongozi wa Umoja wa Wanawake wa CCM wilaya ya Mbeya DC. Tuko hapa na mwenyekiti, tuko na katibu, tuko na kamati za utekelezaji. Huu mwezi wa tatu mnafahamu ni mwezi wa wanawake na kilele ni tarehe 8 ya mwezi wa tatu huu. Dunia nzima wanawake tunasherehekea, tunajivunia na tunatetea haki zetu, usawa, lakini vile vile kuhakikisha tunashiriki kwenye majukumu ya kujijengea kiuchumi. Tunafanya biashara mbalimbali huko majumbani, si ndio akina mama eh? Kwa hiyo ndio sisi sasa tunashereheka kitaifa, lakini mwisho wa siku dunia nzima kilele chake ni tarehe 8 ambapo Mheshimiwa Rais wetu mwanamama mwenzetu atakuwa mgeni rasmi pale Arusha, na mimi kama mwakilishi wenu wa wanawake wa mkoa wa Mbeya nitawawakilisha kule Arusha. Ndio na leo mnajua ni Jumapili, ni siku ya kumrudishia Mungu sifa na utukufu. Tutaendelea kuwaombea mpone haraka. Si mnafahamu mambo ya uzazi. Tunawaombea mpone haraka, mrudi mtaani tuje tufanye kazi, tumsaidie Dr. Samia Suluhu Hassan. Katika kusherehekea sikukuu hizi za wanawake, tukaona tuwaone nyie wanawake wenzetu mliojifungua, iwe kwa kawaida iwe kwa operation, yote ni mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo sisi kila linalotupata tunamshukuru Mungu. Kwa hiyo tumewaletea zawadi kidogo. Tunafahamu tukitoka kujifungua tunahitaji pampers, tunahitaji sabuni, tunahitaji pedi, tunahitaji mafuta kidogo, akina mama kangozi kidogo kaendelee kukaa vizuri. Kwa hiyo tumewaletea zawadi kwa umoja wetu. Kwa hiyo mimi nimeongea kama kiongozi nikiwa kama mgeni wao rasmi kwa siku ya leo, na pia ndio mwakilishi wenu ninapokuwa ndani ya bunge. Kwa hiyo hawa wanawake wote na wengine wapo huko nje wengi sana, tumekuja kuwapeni zawadi kusherehekea siku ya wanawake. Na kauli mbiu Mheshimiwa Rais ametuambia tuhakikishe tunatetea haki, usawa na uwajibikaji katika uchumi. Kwa hiyo poleni sana kwa operation, hongereni kwa kuwa kina mama.
Kwa jina naitwa Lena Msuya, ni mwenyeji wa hapa Mbalizi. Kwa msaada huu nimeupokea kwa mikono yangu yote miwili. Nashukuru sana na imani nao wameguswa kama mimi nilivyoguswa, na Mwenyezi Mungu alipotoa akawazidishia.
Kwa majina naitwa Dr. Morris Martin ambaye ni daktari bingwa wa wanawake na uzazi. Hii siku ya leo tarehe 2 tunashukuru sana kupokea ugeni wa naibu waziri Maryprisca, naibu waziri wa habari wa teknolojia ya habari na mawasiliano. Kiujumla tumefarijika sana kwa hii siku ya wanawake kwa ujio wao, kwa sababu wanawake wengi wamefurahi pamoja na kusalimiwa pamoja na zawadi ambazo wamepewa ikiwemo sabuni, mafuta pamoja na ped. Tunashukuru sana kwa ujio wake, na sisi kama Mbalizi Hospitali tumefarijika sana na tunaamini ataendelea kuja na kutusalimu na kututia faraja kama jinsi ilivyotokea leo. Kinyume na hapo, tunawakaribisha wanawake wote hospitali ya Mbalizi kwa huduma bora ya wanawake na magonjwa mengine. Kwa wadau wengine tunawakaribisha sana Mbalizi Hospitali. Hii ni hospitali ya wilaya. Nadhani watu wengi wamezoea hospitali ya wilaya. Mara nyingi hospitali za wilaya zinakuwa hazina madaktari bingwa, lakini kwa bahati nzuri hospitali ya Ifisi au Mbalizi tuna madaktari bingwa watatu. Tuna daktari bingwa wa wanawake na uzazi ambaye ndio mimi Dr. Morris Martin, lakini pia tuna daktari bingwa wa upasuaji na tuna daktari bingwa wa magonjwa ya ndani na daktari bingwa wa moyo. Kwa hiyo tunawakaribisha wananchi wote kwa huduma nzuri Mbalizi Hospitali au Ifisi Hospitali. Huduma zetu ni nzuri za kibingwa na gharama zetu ni nafuu sana.
Jina ninaitwa Tekla Mng'ong'o, ni katibu wa UWT Sumbawanga Vijijini, lakini nilikuwa katibu wa UWT wa Mbeya Vijijini. Ni utamaduni ambao tulijianzishia ndani. Katiba ya UWT inasema ndani ya UWT mnaweza mkaunda kamati ndogo ndogo. Sasa hiki ni kikundi ambacho kina wanawake 300. Tumebadilisha, imekuwa sasa ni kama mkoba.
Lakini shughuli ya leo imefana zaidi kuliko shughuli zingine zote kwa sababu safari hii tulikuwa na Mheshimiwa Priska Mahundi. Amekuwa pamoja nasi tangu asubuhi kwenye maandamano mpaka kwenye kugawa vitu kwa wagonjwa. Hatukuchagua huyu ana uwezo, huyu hana uwezo, lakini awe na amani na serikali yake ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.
Naitwa Juliana Bernard Ekule, nipo katika kikundi cha Active Mamas. Tumekuja leo kwa matendo ya huruma kuwaangalia wagonjwa katika hospitali ya Ifisi. Pia tunapenda wamama kujumuika na kufanya kama kwa siku hii ya leo ya wanawake, tunapenda kuwapa kuzunguka kuwatolea matendo ya huruma kama haya. Tunawashauri wamama katika sikukuu hizi za wanawake tuweze kujumuika katika vituo mbalimbali.
Sisi kama wanawake, siku ya wanawake duniani, tunapenda kuhamasisha wamama wenzetu kwamba siku hizi za wanawake duniani tu tunafanya matendo ya huruma kama hivi, kuja kutembelea wenzetu, kuwaona wenzetu wale wahitaji, wenye mahitaji. Sio tunasherehekea tu manyumbani kwamba tunasherehekea siku ya wanawake duniani. Tu tunaguswa na sisi wamama kuja kuwaona wenzetu wahitaji, wanaowahitaji. Sisi wana kikundi kama hivi Active tumependa kuja kuwatembelea wenzetu ili wapate kuwa faraja, na wenyewe wajione kwamba hawajatengwa na jamii.
Majina naitwa Ana Maria, ni mwanachama wa kikundi cha Active Mbeya DC. Tunamshukuru Mungu kwa tukio hili la leo. Hatujawahi kufanya kwa kweli, ni kwa mara yetu ya kwanza. Tunamshukuru Mungu sana kuwafariji, kuwaona wahitaji.
Jeko Auto Spare ni wauzaji wa vifaa vya magari aina ya Mitsubishi, Fuso, Toyota, Nissan na Isuzu. Tunapatikana Soweto, Mbeya. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754 36 34 61 au 0757 74 51 12. Jeko Auto Spare, tunalipenda gari lako.